Na unajua kama mtu hajasikia anaweza akafanya makosa na asiwe na hukumu katika moyo kwa sababu hajasikia kama hilo ni kosa. Ingawa mbele za Mungu na mbele ya sheria, kujua sheria au kutokujua, unapoingia katika hilo kosa la kisheria haikufanyi usiwe mkosaji.
Amen.
Wewe utakuwa tu mkosaji kwa vyovyote. Kwa hiyo ni vizuri kujua ili kwamba usiwe mkosaji. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao nakwenda kuzungumza leo unasema jitenge na aina zote za ubaya. Jitenge na aina zote za ubaya. Usisubiri kutengwa. Wewe jitenge mwenyewe na aina yoyote ile ya ubaya, aina yoyote ile ya machukizo, aina yoyote ile ya uovu. Alafu kuna maandiko mawili yanafanana. Moja inasema jitenge na ubaya, moja inasema usiige ubaya. Kwa sababu kuna wale watu ambao uwezo wao wa kufikiria vitu vyao na kuvifanya sio mkubwa. Kwa hiyo wanajikuta wanaiga tabia mbaya. Na wengine ni watoto, kwa sababu watoto wamekuwa wakishawishika kwa vitu vya kuona. Kwa hiyo wazazi wana influence watoto, walimu wanaweza kuinfluence watoto, watu wazima wanaweza kuinfluence watoto, na watoto wakuto kujua wakaiga tabia zao mbaya au wakaiga matendo yao mabaya.
Amen.
Sasa ni maombi yangu, ni sala yangu, ni dua yangu kwamba mwanzoni mwa mwaka tunashughulika na tabia, karata, ambayo ni ya muhimu sana katika kufanikiwa kwenye maisha.
Amen.
Wako watu ambao wana vipawa vikubwa, lakini tabia zao zimeporomosha vipawa vyao, vimeporomosha kuaminika kwao, vimeporomosha kibali chao. Kama kuna karama au kuna akili au kuna kipawa au talanta, lakini kukawa na tabia mbaya, siku moja utapoteza vipawa hivyo vyote, utapoteza karama hizo zote, utapoteza uzuri huo wote, utapoteza kibali hicho chote. Ndio maana ni lazima kama Mkristo kutunza sana tabia yako kuliko kutunza sana kipawa chako, kwa sababu kipawa unapewa, lakini tabia inatengenezwa. Watu hawapewi tabia njema. Tabia inajengwa, tabia inakuzwa, tabia inatengenezwa, tabia haijitokei tu. Na ndio maana wazazi wakishindwa kuweka msingi wa tabia njema kwa watoto wao, wajue kabisa ya kwamba watakuwa na watoto wasiofaa taifa, watoto ambao hawatalifaidisha taifa wala hawatafaidisha zile familia, kwa sababu wao wenyewe wazazi hawakuwajenga. Kwa mfano, kama hautamjenga mtoto katika upendo, wewe mwenyewe unamjenga katika ukatili, ukidhani kwa sababu wewe ni mama yake au ni baba yake hatakuwa mkatili kwako. Ngoja akue, atakuja kuwa mkatili kwenye maisha yako wewe mpaka utashangaa, kwa sababu ulimjenga kwenye ukatili. Ulikuwa mkatili, ulikuwa mkali kupindukia, ulikuwa mgomvi kupindukia. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anarithi ile tabia, anabeba ile tabia na anadhani haya ndio maisha ya kawaida, kumbe sio ya kawaida. Kwa hiyo tunaposoma maandiko leo, tunataka kushughulika kikamilifu na tabia zetu kama wanadamu, kama Wakristo. Kwa sababu katika swala la tabia halihusu tu jamii moja wala dini moja, lakini ni swala mtambuka, linaruka kutoka kwenye Ukristo kwenda mpaka kwenye upagani, mpaka kwenye dini zingine, lakini linatoka kwenye familia ya kichungaji mpaka kwa wazee wa kanisa, mpaka kwa washirika. Ni swala mtambuka, linamuhusu kila mmoja, ingawa leo nazungumza mahususi kutoka kanisani.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba inawahusu Wakristo peke yao, lakini wewe pia unatufuatilia kupitia Mvua za Baraka. Ili jambo linakuhusu sana, Na ukilichukua kwa uzito, aina ya maisha yako yataanza kubadilika na utakuwa miongoni mwa watu ambao tabia yao itakuwa na mvuto katika jamii. Nasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 22, mstari mfupi, sio mrefu. Wakati mtume anahitimisha sura zake 5 za kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kabla hajaguswa tena na Roho na kuongozwa kuandika kitabu cha Wathesalonike wa pili, kwenye mstari wa 22, kabla ya kufika ule mstari wa mwisho wa 28, akasema maneno haya. Mstari wa 22 anasema, jitengeni na ubaya wa kila aina. Pigie Bwana makofi. Paulo mtume aliona kuna sababu ya kuliambia kanisa la Wathesalonike ya kwamba pamoja na neema ya Mungu alionayo, pamoja na mafundisho mengi walionayo, na unajua hawa watu walitajwa kule katika Matendo ya Mitume, tabia yao ilikuwa tofauti na Waberoya. Kumbuka hilo. Waberoya walikuwa waungwana kuliko Wathesalonike. Na mtume akitaka kuthibitisha hilo, kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo viko ndani ya kanisa la Tesalonike ambavyo si vya kiungwana. Nataka nikwambie vitu hivyo vipo mpaka leo. Tabia zisizo za kiungwana zipo makanisani. Ndani ya makanisa ya kidini tuliyoyazoea kuna tabia, kuna mienendo. Ukisikia ya kwamba hizo tabia ziko ndani ya kanisa. Jana nilikuwa kwenye basi na mtu mmoja akaniambia, nilikuwa nimekaa naye, sikujua kama amerudi nyuma. Akaanza kunieleza jinsi ambavyo alikuwa ameokoka na hatimaye akaanza kukutana na tabia za ajabu ndani ya kanisa la wokovu. Lakini jambo moja tu analokiri yeye, anasema wokovu ni kweli. Anasema ni kushindwa kwangu kukabiliana na zile tabia za ubaya ubaya ndani ya kanisa. Kama tutajitahidi kama wachungaji, hata serikali inatuomba kila siku. Juzi nilimsikia waziri wa mambo ya ndani mpya anasema matukio ya mauaji yalitokea kwenye kipindi kifupi, matukio 5 ya mauaji ndani ya familia, si wivu wa mapenzi, si na nini na nini na nini. Akasema tusaidieni viongozi wa dini, kwa sababu watu wakibeba hofu ya Mungu hawatauana.
Amen.
Wanauana kwa sababu wamefika mahali hofu ya Mungu imeondoka. Wakati Ibrahim ameingia katika nchi ya kigeni, alipoulizwa kuhusu mkewe kwamba ni mke wako au ni dada yako, Ibrahim akasema huyu ni dada yangu. Sababu iliyomshindikiza Ibrahim aseme ni dada yangu, Ibrahim alipoulizwa akasema ni kwa sababu aligundua kwenye nchi ile watu hawana hofu ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu aligundua hawana hofu ya Mungu, nikiwaambia huyu ni mke wangu, watakachokifanya ni kunishughulikia mimi, kuniua, alafu wakisha niua wapate nafasi ya kumchukua mke wangu. Unapoingia kwenye mazingira au kwenye watu ambao hawamchi Mungu, kunakuwa na hofu, kunakuwa na kuto kujiamini. Ndio maana Paulo mtume anasema alikwenda katika maeneo fulani ambako alialikwa kwenda kuhubiri, lakini anasema alikuwa na matetemeko mengi kwa sababu ya aina ya watu ambao alikutana nao, akawagundua si watu wema sana, si watu wazuri sana, si watu wa kuamini.
Amen.
Roho zao za makabila bado ziko ndani yao, roho zao za ukoo bado ziko ndani yao, roho zao za kiburi bado ziko ndani yao, roho zao za ukatili bado ziko ndani yao. Biblia inasema akafika mahali akasema alikuwa na ndani, alikuwa na hofu, nje kulikuwa na vita. Aliwaogopa watu wanaowahubiri, aliwaogopa watu wanaowaongoza. Sio kwa sababu hana ujasiri, kwa sababu ya tabia zao za asili wale watu hazijavunjwa, hazijaondoka. Kwa hiyo wanaweza kuinuka na mishale yao, wanaweza kuinuka na maneno yao makali, wanaweza kuinuka na yale makucha yao wakayakunjua na wakamdhuru. Kwa hiyo akawaambia Wathesalonike, jitengeni na ubaya wa kila aina. Kama kuna mtu ndani ya kanisa ataanzisha ubaya wowote, uasi wowote, neno lolote la kisilani, jitengeni naye. Sema amina. Sema amina. Hicho ndicho Paulo alichokuwa anawaambia Wathesalonike. Akawaambia hata sasa siri ya kuasi inafanya kazi. Kwa hiyo mkimgundua kuna mpendwa au kuna Mkristo anaanza kupanda chachu kinyume na mchungaji, anapanda chachu kinyume na wazee wa kanisa, anapanda chachu kinyume na wapendwa kwa wapendwa, anapanda chachu kinyume na vijana, anasema jitengeni na huyo mtu. Sema amina. Sema amina. Lakini akiungana na Yohana Mtume, akiungana naye, kwa sababu naye pia alikuwa anaongoza makanisa, sio moja sio mawili, na hizo tabia za ubaya zilikuwa zinachipuka mara kwa mara. Yohana Mtume akasema, akamwambia Gayo, usiige ubaya mpenzi. Mwambie jirani yako usiige ubaya. Usiwasikilize watu ambao wanainua mabaya, hawainui mema. Unajua kama tumekaa miaka 10, miaka 5, miaka 6, alafu tukaja kukosana katika jambo moja, alafu unasahau yote ya miaka 10 mazuri, wewe una matatizo. Wewe sio mtu wa kawaida. Lazima kuna kitu kinakusumbua cha kiasili hakijaondoka ndani yako. Kama umekaa na mkeo miaka 10 na huyu mke amekuwa mwema kwa miaka 10, Ayubu hakumwacha mkewe kwa sababu alimwambia mkufuru Mungu ukafe. Hakumwacha mkewe kwa sababu hiyo, kwa sababu aliyajua mema mengi. Hakumwacha mkewe kwa sababu huyu mwanamke akasema nimkufuru Mungu nikafe. Leo watu watengeneza makosa ya wake zao wakaoe wanawake wanaowapenda. Kwa taarifa yako, usidhani wanawake au huyo unayemkimbia ni mbaya kuliko yule unayemwendea. Utakutana na mwanamke mbaya kuliko yule uliyemwacha. Usidhani wewe mwanamume unayemkimbia ni mbaya kuliko yule unayemwendea. Kuna madume ni mabaya kuliko Farao. Watu wanamhesabu sana Farao mbaya, Farao mbaya. Basi kwa taarifa yako, Farao ni mtu mwema kwa sababu alikuwa anatimiza tu kusudi la Mungu. Kwa sababu anasema ni Mungu alimpa Farao moyo mgumu. Hakuwa na nature mgumu. Mbona aliwaruhusu wageni waishi kwake? Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta mazingira ya kujidhihirisha, akasema ka mtu ambako kamoyo kake kanaweza kuwa kagumu afu kana mamlaka, ni kajamaa kanaitwa Farao. Mbona kuna wakati alikuwa anasema jamani, nendeni lakini achieni watoto wenu. Mwambie jirani yako, wewe unaweza kuwa na ubaya kuliko Farao. Hamtaki kuambizana. Mahubiri yataishia hapa. Mwambie jirani yako unaweza kuwa na kaubaya kuliko Farao. Sio kwamba ana ubaya huo, nimesema unaweza. Nimesema unaweza. Usipoangalia unaweza kuwa na ubaya kuliko Farao. Na kwa taarifa yako hapa duniani, hivi nikuulize, Farao na Hitler nani alikuwa mbaya sana? Sasa unafikiri Farao anawazidi watu wote? Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Tena wa taifa moja. Hatujui Wajerumani wenzake aliwaua wangapi ambao wanampinga. Hatujui watu wa mataifa mengine aliwaua wangapi ambao wanampinga. Aliua tu watu wa taifa moja 6 million. Jamani, Farao aliua watu milioni 6. Aliua watu milioni 6. Na hii kuna watu hapo Rwanda wamefanya genocide, wameua watu milioni 1. Farao wapi Farao aliua watu milioni 1? Farao hakuwa na moyo ule. Alipewa ili kazi za Mungu zidhihirishwe. Ndio maana Yesu akasema mtu akizaliwa kilema au akizaliwa kipofu, sio baba yake wala mama yake aliyotenda dhambi, lakini kazi za Mungu tu zidhihirike. Kwamba anazaliwa kipofu, anapigwa pawa, anaona. Anazaliwa kilema, anaambiwa ainea, tembea, anatembea. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kwa hiyo sometime umezaliwa na sura mbaya, usio na wasiwasi, wewe iombee na kaa sawa. Uamini. Na wangapi wanaamini? Kwa sababu kama kilema anaweza akarekebishwa akatembea, kasura kako kana ugumu gani? Tena huenda sehemu inayokusumbua ni ya jicho tu.
Au ya pua. Wewe mtu aje na pua likubwa. Basi Bwana kila siku ukishika asubuhi, Bwana iweke pua yangu ichongoke, iwe kama mapua yale watu weupe katika jina la Yesu. Inachongoka. Neema hizo zipo jamani, vilema wanatembea, viziwi wanasikia, uso wako ni usirekebishwe. Biblia inasema Daniel akamwomba mkuu wa chakula, akamwambia sisi tulishe tu mtama kwa siku 10. Alafu tutazame sura zetu, je, zitakuwa zinafaa ukilinganisha na hao wanakuwa chakula cha mfalme? Jamaa akasema mimi naogopa mfalme ameshapanga posho. Akasema usichukue siku nyingi, siku 10. Ndani ya siku 10 kama sura zetu hazijawa nzuri, utatupa chakula hichi. Ndani ya siku 10 jamaa visura vikawa kama vya watoto wachanga, baby face.
Amina.
Mwambie jirani yako usihangaike na mikorogo. Unahitaji siku 10 za mtama tu. Siku 10 tu za maombi, kasura kanakaa sawa. Wewe fikiri sisi tulizaliwa hivi? Si maneema tu haya. Haya ni maneema tu yanatembea. Unajua ukiwa na ile neema ya upako, kwanza uso hauzeeki. Kauso kanang'aa. Yaani hapa lazima nyinyi washirika wote umri wenu uwe chini ukilinganisha na miaka yenu, muonekano wenu. Na hiyo nitawaombea. Kama unaonekana mkubwa kuliko muonekano wako leo, tuonane ofisini. Kuliko miaka yako, ninakupiga power ya plastic surgery ya kispiritual, ya kiroho, pa uso unakaa sawa. Bwana asifiwe. Mpige makofi anasema haleluya. Usikae unajichukia chukia, hiyo neema tunayo. Wewe mchungaji anataka kunenepa, njoo tuonane. Na kupiga power ya unene. Na ukizidi unarudi tena tunakupiga power ya kukaa slim. Mambo yanawezekana kama miguu iliyolemaa inakunjuka, nini unene? Haya mambo yanawezekana. Lakini shida yake ni kwamba hao wanaopitia mambo hayo hawaamini. Sasa lazima sisi tukufundishe kuamini. Bwana asifiwe. Na namshukuru Mungu, watu wengi wa kanisa hili mnaonekana vizuri. Na lazima mnipigie makofi. Ni haya mahubiri yanawapunguzeni zile stress. Ni haya mahubiri haya. Leo mmekuja na mizigo, baada ya mahubiri mizigo mnaniachia hapa. Na mimi pia naichukua naipeleka kwa Yesu. Kwa sababu mimi nikikaa nayo tu nimezeeka. Mbona baba unachakaa kwa haraka? Mizigo yenu hiyo. Musa akamwambia usibebe hii mizigo hii. Bila shaka utakufa mapema, miaka 120 ugonjwa. Hawa watu wagumu sana. Musa akasema okay, nifanyeje? Akaambiwa kwa sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu hajafunuliwa sana, chagua kwanza wazee 70 waambukizie roho yako, alafu wabebeshe hiyo mizigo. Alafu nao wazee wa 70 watafuta watu wengine nao wabebeshe mizigo, alafu wewe relax. Wewe kwa siku ikiwezekana, yani ikiwa shida kubwa, kutana na kesi moja tu. Na ukiona ndefu hiyo kesi ipige miezi 3 baadaye ndio uishughulikie. Musa akasema sawa. Akachagua wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa 50, wakuu wa makumi. Akasema nendeni. Kesi zinashughulikiwa, wanatimbana timbana huko, zikiwa ngumu wanakuja kwa Musa. Wakifika kwa Musa anakata maneno, biashara imeisha. Na haya ni mambo ndani ya kanisa. Kesi zipo ndani ya kanisa. Magomvi yapo ndani ya kanisa. Mafarakano yapo ndani ya kanisa. Kutokuelewana kupo ndani ya kanisa. Kwa hiyo hatupaswi kushangaa tukisikia mpendwa fulani na mpendwa fulani hawaelewani. Tukipata tu hiyo habari tunapaswa kuingia kati kuweka sawa. Lakini usiige ubaya wa mtu mwingine. Yaani usimuone yule dada mbaya eti kwa sababu rafiki yako akwambia ni mbaya, anaweza kuwa anakudanganya. Mwambie jirani yako usibebe ubaya unaobebeshwa. Unajua kuna watu wamebeba maubaya kwa sababu tu waume zao wamewaambia kule kazini fulani anipendi. Basi huyu mwanamke naye kila siku anachoma fire fire. Huyo mume wako akwambii kweli, naye pia kazini kwake. Ngoja nikwambie, niwape mfano. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja, akaniambia yani mchungaji, mwanangu yani kinachomponza makundi. Nikamwambia funga mdomo wako. Na mama wa yule mtoto mwingine pia anasema mwanaye anaponzwa na makundi. Na katika hilo kundi anamwona mwanao ndio mbaya. Shughulika na mwanao, acha kusingizia watu. Acha kusingizia watu. Mzazi yule anasema kundi limemzuru mwanaye, na huyo anasema kundi limemzuru mwanaye. Nani yuko salama? Nani yuko sahihi? Nikamwambia funga mdomo wako, shughulika na mwanao, kwa sababu anapaswa Kuelewa kwamba maisha aliyojifunza nyumbani ni maisha namna gani, ayafuate. Anakuwaje zuzu kiasi hicho akaige vitu ambavyo hajajifunza kwa babake na mamake? Unaendaje kujifunza kunywa pombe wakati babako hanywi pombe? Unajifunzaje kunywa sigara wakati babako havuti sigara? Unajifunzaje kuvaa mamikufu na mama ushanga na mahereni wakati mamako havai mamikufu, havai mameshanga na mahereni? Wewe unavaaje? Wewe ni mtu muovu. Tena uovu umechipuka ndani yako kama Lucifer. Wewe kielelezo chako cha kwanza ni nani? Wana wa Rekabi wanasema baba yetu alituambia tusinywe kileo wala divai. Sasa hata tukienda chuo kikuu tukakuta watu wanakunywa vileo, sisi hatunywi. Lakini vitoto vishamba shamba hivi vikitoka kwa wazazi wao wanafikiri kwenda kunywa mapombe vyuo vikuu ndio maendeleo. Utakufa mapema. Na unajua sio jambo zuri wazazi kuzika watoto wao. Ni jambo jema watoto wazike wazazi wao. Lakini siku hizi tunaishi katika nyakati ambazo wazazi wanaishi, watoto wanakufa. Sababu kubwa ni nini? Ni maadili. Ukiachia magonjwa ya kuzaliwa, ukiachia ajali za barabarani, maadili yanakula watu, yanaua watu. Kwa hiyo unakuta mama alizaa watoto watano, yeye mwenyewe kabaki, wanaye wote hawapo. Mlevi kupindukia, madawa ya kulevya, wizi, ujambazi, ulawiti, mambo machafu ya namna hiyo yameambukiza magonjwa. Wameingia kwenye mapenzi kabla ya wakati wao, wakasababisha wanaume wagongane, wanawafanyia figisu figisu mpaka maisha yanakwisha. Biblia inasema usiige ubaya. Nasema usiige ubaya. Sasa tuendelee kusoma hapo kwenye Wathesalonike. Tusome hapo. Anasema mstari wa 22, jitengeni na ubaya wa kila aina. Sio aina moja ya ubaya kwamba huu ngoja ni ubebe huu ni uache. Aina zote za ubaya, za uovu, za masengenyo, za uzushi, za maneno mabaya, jitenge nazo. Katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura pale ni moja. Waraka wa tatu wa Yohana sura moja. Biblia inasema mstari wa 11. Mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, umefika hapo? Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 11. Mpenzi, usiige nini? Usiige nini? Bali uige wema. Iga moyo safi unapatikanaje? Iga moyo mweupe unapatikanaje? Iga upole unapatikanaje? Iga maendeleo, sio chuki. Iga ukiroho, sio kusema unajifanya. Iga. Anasema mpenzi, usiige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Asemi wa shetani, lakini anasema neema haijamfikia. Sasa tunapoona watu wanafanya mabaya, tusiwasukumie kusema ni wa shetani, tuwapelekee neema ya mema. Tuwapelekee neema ya mazuri. Tuwapelekee neema ya upendo. Biblia inasema atendaye mabaya hajaguswa na Mungu. Mungu hajamuona, ndio maana wanafanya mabaya. Hawajajua vizuri neno la haki, bado ni wachanga kiroho. Hata kama wamekaa kanisani muda mrefu, wamekuwa hawakui kiroho, ndio maana wana mioyo mibaya. Hao watu usiwaseme ni mashetani, sema hawajapata mguso. Lakini wakipata mguso watakuwa wema kama sisi, watakuwa na huruma kama sisi, watakuwa watu wazuri kama sisi, watakuwa wapendwa kama sisi, watasimama mbele za Bwana na kunena neno la Bwana kama sisi. Paulo mtume anasema Mungu hakuwahi kufanya tofauti kati ya sisi na wao, kwa sababu moyo alionao Petro ndio alionao Paulo, nia alionayo Petro ndio alionao Paulo. Hawana nia tofauti kama vile Sintike na Yunike, mpaka wanataka kuwa na nia moja. Mungu alisaidie kanisa kuanzia leo katika mwaka huu mpya, watu wajifunze kuiga mema, watu wajifunze kukataa ubaya, watu wajifunze kuepukana na ubaya, na Bwana Mungu wa Israeli atakupa amani na baraka tele utakapoiga kutenda mema kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, Jitenge na tabia za, jitenge na wasengenyaji na wazushi. Jitenge na wenye tabia za usengenyaji na uzushi. Ukimjua huyu dada, huyu kaka ni mzushi, mzushi kupindukia, jitenge naye, kaa mbali naye. Tito sura ya 3, sura ya 3, Titus chapter number 3 mstari wa 10. Tito 3 mstari wa 10. Sikiliza. 3:10. Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, fanya nini? Mkatae. Fanya nini? Mkatae. Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza, msengenyaji baada ya kumwonya mara ya kwanza, mara ya pili, Biblia inasema mkatae, jitenge naye, kaa mbali naye, usimuentertain na kusema huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, huyu nitafanyaje, huyu akisengenya mimi nanyamaza. Mkatae. Lakini baada ya kumuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anajifanya amnazo, haelewi, anaweka moyo wake kuwa mgumu. Biblia inasema mkatae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 29. Warumi 1:29. Anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya wakatae. Wenye kusengenya wakatae. Watu wa namna hiyo, kama wanasema wana neema ya wokovu, walishapoteza. Kama wanasema wanasali kwenye makanisa ya Kipentekoste, walishaupoteza Upentekoste. Kama wanasema walishatakaswa kwa damu ya Yesu, walishapoteza utakaso. Kama wanasema walishapata tohara ya Roho, walishapoteza tohara. Kama wanasema mioyo yao ni safi, walishapoteza moyo safi. Maandiko yanasema unapowaonya mara ya kwanza, mara ya pili, na hawataki kusikia, wakatae, jitenge nao. Sio lazima kuwa na urafiki nao, sio lazima kuwa karibu nao, sio lazima kuongeleshana nao, kaa mbali nao. Jambo la pili, jitenge na watu wenye tabia za unafiki na kuigiza. Jitenge na watu wenye tabia za unafiki. Unamwona kabisa huyu mtu ana pretend, anaigiza tabia, aonekane mwema, aonekane mzuri, aonekane kaokoka, aonekane sijui na nini na nini. No, ukiwajua watu wa namna hiyo, kaa mbali nao. Na kitabu kile cha Mathayo sura ya 23, nasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakaowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Wanafiki, usichukue tabia zao, usichukue matendo yao, usichukue, waachie wenyewe. Wanaweza wakasema maneno mazuri, wanaweza wakahubiri vizuri, wanaweza kuhubiri vizuri kuhusu upendo, lakini ukifika kwao, hata wakiwa na chakula hawakitoi mpaka uondoke. Wanaweza wakahubiri vizuri kuhusu masaidiano, inapofika kwenye pointi ya masaidiano wanaanza kutoa sababu, au unajua na watoto na kodi ya nyumba. Ni watu wa namna hiyo, wanaweza kurembesha somo mpaka ukafikiri ni malaika wanayezungumza. Njoo kwenye matendo yao, ni watu hatari. Biblia inasema msifuate matendo yao, msifuate tabia zao. Biblia inasema Maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Wanatangaza watu wafunge, wenyewe wafunge. Wanahamasisha watu wafunge, wenyewe wafunge. Wanahamasisha watu watoe, wenyewe watoi. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Hiyo ndio tension yao. Watu hawaone kwamba ni watu wema. Hawatoi kama sio kuna mtu anayetaka aelewe kwamba yeye katoa, ili wahesabiwe kuwa ni wema. Matendo yao yote ni kutaka kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi. Wana tabia ambazo unadhani watu wa Mungu kukaa mbele sio dhambi, kwa sababu viti vya mbele tunavyo, akae nani kama sio watu lazima wakae. Lakini wao wanachotafuta ni kuonekana wako karibu na wale ambao viongozi wa yale makanisa, viongozi wa vile vyama, viongozi wa ile jamii. Kwa anasema nina kiti changu, unashangaa kikikaliwa kiti chake anakasirika mpaka anakunja uso, na kile kiti hajakileta yeye kanisani, hakina jina lake. Lakini anasema ndio tabia zao. Anasema kwa mfano wa matendo yao msitende. Wanafiki wanaigiza tabia, wana pretend. Msichukue mienendo yao. Wanatia vitu mdomoni afu wanafutafuta mdomo aonekane hajala. Anachukua fedha anaificha ionekane hajachukua. Anapokea mshahara anauficha aonekane hajapokea. Anasema msichukue tabia zao. Na wako wanaume wa namna hiyo, wanapokea mishahara wake zao hawajui, wanapokea mishahara watoto wao hawajui, wao kila siku hawana. Anasema msiige tabia zao, msiige maisha yao. Tatu, jitenge na wachawi na washirikina. Jitenge na wachawi na washirikina. Jitenge nao, usikae karibu nao. Watu ambao kila kitu wanataka kupiga bao, kila kitu. Nimeona eti hili jambo limeingia hadi kanisani. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, mtoto wake amepata problem ya usongo wa mawazo, kwa hiyo kidogo network haishiki. Anasema mizimu imemvamia. Nikamwambia mizimu gani? Nyinyi wapendwa, nyinyi mnataka kututoa jasho wakati udogo hana kazi, kapata depression, apigwa masindano, akilala usingizi, akitulia, akipewa kazi, ugonjwa umeondoka. Eti mchungaji, amina, mpigie makofi, anasema amina. Mchungaji muombee, ana depression. Namuombea. Akishapona yale mambo yote ambayo yamemsababishia yako pale pale. Sasa wanachokifanya wapendwa, kwa sababu ya kushindwa kwao, mmoja akanambia nafsi yake ishachukuliwa. Nikasema nipe niongee naye. Unajua alikataa kuchoma sindano, alikataa kwa mimi sikumuombea. Na ni mtoto wa ndugu yangu, nikamwambia ba mdogo wewe. Nikamwambia sikiliza, nenda katoe damu. Wewe unaogopa nini? Akasema wewe ba mdogo unafikiri wananitoa damu wana mpango gani? Sio hata network ishaka vibaya. Nikamwambia kwani unaogopa kufa? Sasa siogopi kufa. Sasa muogopi kufa, unaogopa nini kutoa damu? Sasa baba mimi naenda kutoa damu. Akatoa damu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wao washasema wanahitaji kwenda kukesha naye, nafsi yake imebebwa. Kaa mbali na washirikina. Na siku hizi washirikina wako kanisani, wataendelea kumuumiza mpendwa au kumuumiza ndugu yako, wakati matibabu yake ni very simple. Wakati mnakesha naye tatizo linaongezeka. Na kwa sababu mnakesha naye halali, ndio jicho linazidi kuwa jekundu. Kwa sababu mnakesha naye halali, ndio macho yanazidi kumvimba. Hata sasa shetani kakimbilia machoni. Sio shetani, yeye ndio mmekimbilia machoni.
Kwa sababu badala ya kumpa nafasi ya kulala, nyinyi mnamfanya akeshe. Kwa hiyo anazidi kupata matatizo ya usongo wa mawazo. Kwa taarifa yako, alipimwa, nikamwambia tulia na mambo yatakuwa mema, akarudi mwenyewe mpaka nyumbani kwake. Wao walikuwa wanamfungia, nikamwambia hamna haja kumfungia, atakaa sawa. Atakaa sawa. Sasa wapendwa washirikina wapo kanisani. Akilia bundi, akilia mumbi, paka akipita, mbwa akipita, mjusi mweupe akiingia, ni shida. Biblia inasema mijusi wako mpaka kwenye nyumba za wafalme. Yaani mijusi mpaka ikulu wapo. Ndio kwa mujibu wa Biblia, soma vizuri Suleiman anachokisema. Anasema wadudu wapo kwenye majumba ya kifalme. Yaani msidanganyike, hata huko wanakoishi wafalme mijusi wapo. Lakini wewe usimwone mjusi katika jina la Yesu. Kama umetumwa, kama kioo kisipasuke. Yaani nimeambiwa hapa kioo kilipasuka, nikawapotezea. Yaani mchungaji, upepo kioo kikapasuka, nikawapotezea. Hata madhabahu ingepasuka ningewapotezea. Kwa sababu wanataka kutengeneza jambo. Siku madhabahu kipasuka, ai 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 ai, tumevamiwa. Tumevamiwa na nani? Hivi vioo huwa vinapasuka hivi. Hata hapa nikipiga kwa nguvu kitapasuka hivi. Usitengenezee ushirikina wako. Na unajua watu wenye roho za kishirikina walitokea kwao kwa uganga, uganga ulikuwa mwingi. Sasa wameacha uganga wa kule, wanakuja na uganga wa kanisani. Na kwa sababu nao manabii wa uongo wanatafuta hela za hao watu. Wakisema tu mjusi anamwambia na mende. Hujamuona mende hivi karibuni? Na kwa sababu tawile za kilokole ni amina, amina mtumishi. Yaani kama ulikuwepo, weka sadaka hapa ya ukombozi. Mtaumia sana. Mtaumia sana. Wewe muamini Mungu. Kama anavyosema Paulo mtume, Mungu atanilinda na kila neno baya. Isaya anasema kila silaha itakayojaribiwa juu yako haitafanikiwa. Hakuna atakaye kunyoa nywele wala nyusi. Amini tu. Lakini unakuta tunaleta maushirikina. Hapa kwangu ni ngumu sana kuniingiza kwenye mtego wa ushirikina. Kwa sababu mimi sasa naishi kwenye wokovu mwaka kama sikusema 27 au 28. Washirikina hawajawahi kuniweza. Wachawi hawajawahi kuniweza. Sasa napoteza nao muda kwa nini? Wote waliojaribu kufanya uchawi wameondoka wenyewe. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari kuanzia wa 10. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanae au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya au nzuri, wala mtu mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako amewafukuza mbele yako. Mungu mwenyewe anawatoa baruti. Mungu mwenyewe anawafukuza. Sasa wewe unajihusishaje na watu ambao unatazama tazama wakati wote utabiri wa nyota, nyota yangu ya Simba, nyota yangu ya Yanga, nyota yangu isiyo ya tembo. Yaani mnyama ana nyota kuliko wewe, wakati umepewa kumtawala. Mwanadamu kapewa kuwatawala wote hao. Sasa mwanadamu anajitiisha mwenyewe kwa simba, anajitiisha mwenyewe kwa tembo. Sasa nyota yake ni nyota ya tembo. Wengine nyota zao za mvua zisiponyesha mvua hawapati hela. Imeandikwa wapi? Lakini shida ni roho ya ushirikina. Anasema wakatae watu ambao kila wakati wanakubebesha mizigo ya ushirikina, uchawi. Kaa mbali nao. Acha moyo wako, acha akili yako iwe imetulia. Wasikuingize katika mitego yao, ambao wanajua fika Ya kwamba hayo hayasaidii chochote zaidi ya kuwa na maumivu makali, shida zisizokuwa na msingi wa ukombozi. Kwa hiyo kanisa lazima tuwe makini ili tusiingie katika mitego ya watu wa namna ambayo Mungu anatuelekeza kuwa mbali nao. Usikae karibu nao, jitenge nao, mwamini Mungu, mtumikie Mungu, ishi kwa kumtegemea Mungu, na nina hakika atabariki maisha yako, atainua maisha yako, hautabaki kama ulivyo, kama alivyosema mwimbaji mmoja.
Amen. Amen.
Lakini wale ambao wanategemea uchawi, uganga na aina hiyo ya maisha wasitarajie mema kutoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe anawakataa, anasema hayo ni machukizo kwa Bwana. Ni machukizo kwa nani? Kwa Bwana. Lakini bado watu wanafanya, bado watu wanaendelea, bado watu wanaona kwamba ni jambo la kawaida. Hilo sio jambo la kawaida. Kwenye Kutoka anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Angalia ukali wa maandiko. Angalia ukali wa maandiko. Kabla haijaja neema ya Agano Jipya, fikiria wachawi walipokuwa wanauawa. Na mpaka leo tunafahamu kuna baadhi ya mikoa kule kanda ya Ziwa yamepatiliza sana maisha ya watu waliotajwa kuwa ni wachawi. Katika Kutoka 22 mstari wa 18 anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini wanawake? Mungu anajua. Lakini wewe usiwe kwenye kundi la wachawi. Kama wewe ni mwanamke, hata kama unapitia mateso, unapitia shida, usiwe miongoni mwa wanawake wachawi. Na wanawake wengi wamedhalilishwa kwa sababu ya kwenda kwenye ushirikina. Namkumbuka mtu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda. Yeye hakuwa mganga, lakini kwa sababu alikuwa anamtaka dada fulani, na huyo dada alikuwa na shida ya kupata mtoto, huyo jamaa akajiita Tekelo, akawa anavaa magofia ya singa za mbega, akawa anabeba na msinga mkononi, anapita pita kwenye hizo familia. Akamtafuta rafiki yake akamwambia, mwambie huyu dada mimi mganga na nina ufundi mkubwa wa dawa za kupata watoto. Hatimaye huyu dada akafikiwa, na kwa sababu alikuwa anamuona kila siku anapita, na yule bwana alikuwa akipita pale anafanya mbwembwe zote za uganga. Dada akakubali kutibiwa naye. Kilichotokea mwisho wake ilikuwa ni uasherati. Bahati nzuri huyo mpendwa akaokoka. Na mara nyingi kutana na mtandao akamuita Tekelo, nimkumbushe uovu wake. Lakini hakuwa Tekelo. Sasa jaribu kuwaza wanawake wangapi wameingia kwenye huo mtego. Dada mmoja akanipa ushuhuda, naye pia alikuwa anataka dawa ya kuolewa, maana waganga wanakaga sehemu zisizoeleweka, vichochoroni, maji machafu ndio yamejaa, yaani mahali ambapo hapapendezi. Alipopelekwa pale, mganga akamwambia, ukilala na mimi tu kesho umeolewa. Yule dada anataka kukubali, lakini akaangalia ile ngozi ilivyojikunja, akasema nitakuja kesho. Hakurudi tena. Sio nawaambia vitu vya kuwafurahisha, ni watu wamezungumza na mimi na wamekuja kwangu. Yule dada ni mrembo, lakini shetani anamwambia kanisani imeshindikana, huku inawezekana. Alafu na wale waganga siku hizi wanatengeneza shuhuda za uongo kwenye YouTube. Unamsikia mtu anakwambia mimi nilikuwa na shida na mume wangu, lakini asema mambo mazuri. Tuonyeshe huyo mume wako, mlete hapa aseme mambo mazuri. Mtu ulishaachika siku nyingi, mume gani unatuletea boya? Lakini kwa sababu na sisi ni watu wa kuamini shuhuda za uongo, haya mashuhuda mengi kwenye YouTube ni ya uongo tu, ya kutengeneza watu wataka kupiga hela.
Sasa anakwambia, yani baada ya wiki moja mambo yangu yamenyokea. Huyu anakwambia mambo yangu yamenyokea, hizo nguo alinunuliwa kuvaa kwa siku hiyo. Mfuatilie, mwambie naomba namba yako ya simu. Alafu fuatilia anakaa wapi? Utakuta hata kodi ya nyumba hajalipa miezi 6. Lakini roho ya ushirikina inavuta watu. Inabeba watu. Na unajua wakati fulani takwimu zilikuwa zinaonyesha Tanzania si ni nchi ya kwanza sio katika Afrika kwa kuamini ushirikina, sio washirikina, kwa kuamini. Yaani katika kila Watanzania 10, 9 wana aina fulani ya ushirikina. Yaani hapa kama kuna watu hamjafika kwa waganga ni wale ambao mlizaliwa na baba zenu na mama zenu wachungaji, na wale ambao mlizaliwa na wazee wa kanisa. Hawa mama zenu wengine wote walishapita pita. Wote walishapita pita. Walishapiga bao, walishauliza nyakati, walishataka kuongezwa vyeo. Hivi unaongezwa cheo kwa njia ya uchawi. Sasa umeongezwa cheo kwa njia ya uchawi, si wakitaka kuporomosha. Kama kaweza kukupandisha kwa njia ya ushirikina, sisi kimkera na kushusha, kwa sababu mamlaka hiyo anayo. Unajua ni ujinga tu. Na ndio maana watu wengi wamekuwa watumwa wa wachawi na waganga wa kienyeji, kwa sababu akiwa tu aonekana anamtokea usiku. Wewe anamwonyesha kidole tu hivi. Asubuhi siku ya pili anaomba ruhusa kazini, aenda Tanga. Tamsikia yuko Pemba, tamsikia yuko Sumbawanga, tamsikia yuko sio Ngende huko, kwa sababu ya roho ya ushirikina. Biblia inasema asionekane mtu atakayetazama bao wala kuangalia nyakati wala kubashiri wala aina yoyote ile. Kupitisha mtoto kwenye moto ni kutoa sadaka za watoto. Hazijaanza leo. Watu walikuwa wanatoa sadaka za watoto wao kupata mafanikio zamani sana, hata kabla ya Kristo kuwepo ulimwenguni. Jambo la nne, jitenge na watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hili ni jambo chanya sana. Nyinyi kina mama, kaeni na mabinti zenu vizuri. Nyinyi kina baba, kaeni na vijana wenu vizuri. Hili jambo limekuwa zito. Hiyo ndio Paulo mtume anasema kwenye Wakorintho wa pili, anasema mtu anapokuja kanisani, lile neno likipigwa, mwenye dhambi afunuliwe na aseme anatubu kwa machozi. Sio makanisa ambayo yanajaa celebration alafu hakuna neno. Na sio tu hakuna neno, wanaweza kuwa na neno lakini halina upako, halina uwezo wa kubadilisha maisha. Hilo halitasaidia watu. Tunataka neno lenye upako ambayo itamfanya mtu ambaye anafanya vitu vya siri yeye mwenyewe kuviweka hadharani na kusema natubu.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Kristo. Hiyo ndio kazi ambayo itafanya watu waende mbinguni, kuliko watu tunakaa nao na wanajihusisha na mambo mabaya na wamebana kati yetu. Haitatokea hapa kwa jina la Yesu. Na mwaka huu ukivificha hivyo vitu, wanasemaga mficha magonjwa kifo kitamfichua. Wewe ukificha dhambi, sitaki kutabiria mabaya, lakini tutakuona jinsi utakapokwenda mpera mpera. Tutakuwa unakwenda hivi njiani, tutakuona upepo unakubeba. Jitenge na watu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Warumi. Unajua kuna watu hawajui kama maandiko yapo. Warumi sura ya kwanza kabisa, wala sio ya pili wala ya tatu. Paulo aliwaandikia Waitaliano mapema. Kwa sababu tabia zilikuwepo huko. Sodoma ilikuwepo, Gomora ilikuwepo. Kwa hiyo akawaandikia mapema. Warumi sura ya kwanza mstari kuanzia wa 26. Warumi 1:26. Hivyo Mungu aliwaacha afuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Biblia inasema jitenge na watu wao wanayefanya mapenzi ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, vijana kwa vijana wa kiume, mabinti kwa mabinti wa kike.
Hiyo ni dhambi ambayo inakupeleka motoni mzima mzima. Ukifumba macho, ukafa kwa ajali, ukafa ghafla, ukafa vipi, na madhambi yayo motoni. Wala Mungu hatakuwa na huruma, kwa sababu hajakuumba ufanye mambo haya. Jambo la tano, jitenge na watu wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile. Sasa wakati mwingine wa jinsia moja, wakati mwingine wa jinsia tofauti. Watu wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, wanadhalilisha wake zao, au wanawake wenyewe wanaomba kudhalilishwa, wanatafuta wenyewe. Wametoa lugha nyingi. Kuna vitu vinaitwa si tigo, si nini, kuna vitu vya ajabu. Mkristo wa kweli huwezi kujihusisha na mapenzi ya kinyume na maumbile kwa namna yoyote, kwa sababu zozote zile. Heri ufe kuliko kujiingiza kwenye huo uchafu. Biblia inasema katika Warumi hapo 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 hapo, yote yako hapo hapo, sura hiyo ya kwanza mstari kuanzia 26 huo huo, anasema hapo hivyo hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Yaani wanawake wenyewe walioingizwa kwenye mitego ya ulawiti ndio wanawaomba wanaume wa walawiti. Na hicho sasa hivi ni kitu cha kawaida. Yaani ndio roho inayotembea sasa hivi. Yaani wanawake wenyewe wanabadilisha matumizi yasiyo ya asili. Wanabadilisha matumizi ya asili, wanakwenda katika matumizi yasiyo ya asili. Wanafunzi namba moja. Wanafunzi namba moja wa kike wanaogopa kupata mimba, wanakwenda kinyume na maumbile. Wanaogopa kujulikana kwamba wao sio mabikira, wanakwenda kinyume na maumbile. Wenyewe wanabadilisha matumizi ya asili kwa yasiyokuwa ya asili. Kama upo kanisani, kama unanisikia kwa njia ya YouTube, tubu na uache haraka. Na ninakuapisha kwa Mungu kabla mabaya hayajakupata. Acha hiyo tabia. Na wala watu wa namna hiyo usicheze nao. Maana kuna watu wanajifanya marafiki zao mashoga. Akimwona shoga, vipi babu, wewe umeokoka? Hatuwachukii, lakini hatuwezi kufurahia tabia zao. Lazima tuzikemee. Tena maandiko yanasema kemea mbele ya wote ili wengine waogope. Hatuwezi kucheka nao. Watu ambao wanakwenda kinyume na maumbile ya kimungu ni machukizo makubwa kiasi gani. Lakini anaendelea kusema wanaume nao, vijana wadogo wadogo hao, watoto wako wa miaka 5, 6, 7, 10, 12, lazima uwe karibu nao. Kwa sababu siku hizi vitoto vinawekana vichochoroni, vinashikishana ukuta. Wanaita mambo ya kibaba baba, kimama mama. Sio mtoto unamwacha ajiendea endea tu, utakuta ashaoza. Kagua watoto wako wakitoka shuleni, fuatilia tembea yao, wabakaji ni wengi. Sio unajifanya huko bize, ufuatilii kabisa watoto wako. Watu wengi wamekuwa wakifanya ulawiti kwa watoto, na ndio maana serikali inachukua hatua kali kwa watu wa namna hiyo, hata hawana dhamana. Hawana dhamana. Sio unaacha tu watoto wako wa kiume na wa kike, kabla hawajaenda kulala, kaa nao, wakague, wafuatilie. Mtoto anarudi na mwana anafanya hivi mguu, anafanya hivi mguu, mbane. Sio anakuambia tu, nimejigonga kwenye mpira, umeridhika. Usiridhike kirahisi, fuatilia. Kwa sababu hiyo ndio roho iliyoshika ulimwengu. Hizo nchi zinazoita zilizoendelea, wao wamesharuhusu kabisa mandoa ya jinsia moja, wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Ni uchafu, ni machukizo. Imemchosha Mungu, lakini bado ameachia nafasi ya neema kupitia Kristo.
Amen.
Imeshamchosha, angeshaifuta hii dunia muda mrefu. Hivi tazama, wewe kama mzazi, Ujikute mtoto wako wa kiume ni shoga, wewe unajisikiaje? Unajisikiaje? Sasa jaribu kuwaza Mungu anajisikia vibaya kiasi gani kwa mtu ambaye aliumba kwa mfano wake anaenda kujiharibu mwenyewe. Alimwambia Musa, nenda huko chini, watu wamejiharibu, wala hawakuwa wanafanya ulawiti, walikuwa wanaabudu sanamu tu. Akamwambia nenda. Lazima tuhubiri haya mahubiri, tusichekecheke na watu, vinginevyo tutakaa na mashoga kanisani na wanaendelea na ushoga, tutakaa na mabasha kanisani na wanaendelea na ubasha, lakini wanaenda tu sadaka. Acha waogope wakimbie, ni afadhali. Lakini kanisa la Mungu ni takatifu, halina mawaa wala kunyanzi wala lawama yoyote. Lakini tukianza kuogopa, watakuwepo watu wanalawiti wake zao, watakuwepo wanawake wanajifanya mabinti waaminifu, lakini wanajulikana huko nje wanalawitiwa, ndio mapenzi wanayopenda, na tunao kanisani. Na waapisha kwa Mungu asiwepo mtu namna hiyo ndani ya kanisa. Nasema asiwepo mtu namna hiyo ndani ya kanisa. Na kama umepitia huko, njoo utubu. Njoo utubu. Dhambi ukiiweka wazi ndio utaiacha. Ukiificha uiachi. Utaendelea nayo. Yaani dhambi huwa inakuwa kubwa ikijulikana na unaogopa sasa utaiacha. Lakini ukijifanya unaficha ficha nayo na hao watu unakutana nao, utaendelea kufanya hiyo dhambi. Mungu aliponye kanisa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu aliponye kanisa kwa jina la Yesu. Jambo la sita, jitenge na waasherati na wazinzi. Kaa mbali na watu wenye tabia ya uasherati na uzinzi, watu wenye macho ya tamaa. Wakiona tu wanaume miili yao inatetemeka, wakiona tu wasichana wameumbwa vizuri na Mungu, maumbile yao yamekaa vizuri, utasikia mtume. Achana nao, kaa mbali nao. Usikae na watu ambao wanasema. Kuna mtu mmoja akanipa ushuhuda, anasema alikwenda kuombewa na mhubiri fulani, alafu yule mhubiri akaingia tamaa, akamtamani yule dada, alafu akamshika akamwambia, yaani nyinyi ndio mnatukosanisha na Mungu, lakini afadhali tukosane na Mungu tuwapate nyinyi. Kaa mbali nao wazinzi. Wewe fikiria kama ni nabii anasema, anamwambia yule mdada ambaye sasa kashakutana naye chumbani, anasema nyinyi ndio mnatuangusha, lakini acha tuanguke. Imagine. Hakuna dada mzuri anayestahili uanguke naye kwenye dhambi. Hayupo. Wala hayupo kaka mzuri unayestahili uanguke naye kwenye dhambi. Dhambi mbele za Mungu itabaki kuwa dhambi na itakuangamiza kwa sababu umeifanya. Absalom na uzuri wake, hajawahi kutokea mtu mpaka sasa duniani aliye na sifa za uzuri kama Absalom. Mamisi wote hawajawahi kufikia. Mamisi wanakuwa na uzuri wa sura tu. Biblia inasema Absalom alikuwa mzuri kuanzia nywele yake mpaka nyayo za miguu. Yaani vidole vyake havihitaji rangi. Sura yake haihitaji namna yoyote ya kukobolewa. Alikuwa mzuri kupindukia. Hakuna mwanamke angemkataa Absalom, lakini alinaswa na tawi, akapigwa chembe kwenye kifua, akafa kama wanavyokufa watu waovu wengine. Tena akiwa mjana, kijana kabisa. Na hao wanajiita wazuri, wanayetumia uzuri wao ndio anayekufaga mapema. Unakwenda kuliangalia jeneza, unamtazama mdada alivyo mzuri, halafu amekufa, amejiua mwenyewe kwa sababu ya mapenzi. Biblia inasema uzuri udanganya. Uzuri na kujisifia sifia, mimi mzuri, mimi mzuri, utajiua mwenyewe sio muda mrefu, kwa sababu uzuri unadanganya. Kwa hiyo kama unaandika andiko lake Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza alafu mstari wa 9 hadi wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Unaweza ukaandika mstari wa kwanza hadi wa 11 ukasoma, sasa utasoma kwa muda wako. Jambo la saba, jitenge na waongo kupindukia. Watu wenye tabia za uongo kupindukia, jitenge nao. Wao kila kitu wanasema uongo tu, uongo tu, uongo tu, uongo tu, jitenge nao. Kwa sababu hakuna siku atakwambia kweli. Kila siku atakudanganya. Jitenge na watu wenye tabia ya uongo kupindukia. Mithali 19 mstari wa 5 na mstari wa 9. Mithali 19 mstari wa 5 na mstari wa 9. Namba 8, jitenge na waabudu sanamu. Jitenge na waabudu sanamu.
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 11. Jitenge na watu wanaabudu sanamu. Sanamu sio lazima iwe picha, lakini watu wanaabudu pesa, wanaabudu usuri, wanaabudu majivuno na sifa, jitenge nao. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 5:11. Jambo la tisa, jitenge na wavivu na wazembe. Watu wenye tabia ya uvivu na uzembe, jitenge nao. Mithali 21 mstari wa 25. Mithali 21:25. Jambo la 10, jitenge na kiburi. Jitenge na kiburi na wenye kiburi. Yaani wewe mwenyewe jitenge na tabia ya kiburi, lakini pia jitenge na watu wenye kiburi. Mithali 11:2 inasema kijapo kiburi ndipo inapokuja aibu. Mithali 11:2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Huwapinga, yaani Mungu anashindana nao. Kama vile Mungu alikuwa anashindana na Balaamu njiani kupitia yule punda. Akashindana naye, akawa haelewi, ikabidi punda aseme, akawa haelewi, ikabidi malaika ajitokeze. Ndivyo ambavyo Mungu anashindana na watu wenye kiburi. Jitenge na kiburi na watu wenye kiburi. Jambo la 11, jitenge na uasi, jitenge na ugaidi, jitenge na magomvi. Jitenge na tabia za uasi, tabia za ugaidi. Usijiingize kwenye makundi ya maandamano yasiyoeleweka. Mithali 28:21. Mithali 28:21. Mithali 29:22. Narudia tena. Mithali 28:21, Mithali 29:22, Samueli wa kwanza 15:23. Samueli wa kwanza 15:23. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hiyo nitaisoma. Warumi 13 nitaisoma. Mstari wa kwanza hadi wa 7 kwa haraka. Anasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa. Umesikia hiyo? Ukijiingiza katika tabia za uasi watakushughulikia. Ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Yaani dhamiri zetu zitupe utii, unyenyekevu. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakihudumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni watu haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, asaidie hofu hofu, asaidie heshima heshima. Umefungua biashara, kata leseni. Sio unafanya biashara kiujanja ujanja tu na unasema umeokoka, huna leseni. Mimi biashara zangu zote ninazofanya nina leseni. Tena napataga leseni mapema hata kabla sijaanza. Acha ujanja ujanja wa kidunia. Ngoja kwanza nifanye kidogo. Wewe unamuibia serikali mbele za Mungu ni dhambi. Kuna watu wanaiba umeme. Wanachokonoa vimita. Sasa mmeletewa digital, si mtaiba wapi? Watu wanaiba maji. Watu wanachokonoa mita, wanapeleka peleka mabomba. Watu ni watu wa ajabu. Sasa wakistukia wakipigwa mafaini, wakikatiwa maji, he he he, we mwizi. Tena ukutakiwa kukatiwa, unatakiwa kufungwa. Kwa sababu anasema yeye hauchukui upanga bure. Serikali haiko pale madarakani bure, ipo kudhibiti watu waovu, inamsaidia Mungu. Baadaye Mungu kuja mwenyewe hapa kwa dhibiti hao vibaka vibaka, wajinga wajinga, wanyang'anyi. Mungu anaipa serikali mamlaka, wanakugonga kidogo kirungu, unakaa ndani kidogo, ukitoka umenyooka. Unafanya biashara, kata leseni. Unafanya biashara, lipa kodi. Tena nenda mwenyewe kaulize utaratibu ukoje. Sio unasubiri mpaka waje kukushika. Jipeleke ili ufanye biashara kwa usalama.
Na utafanya kwa amani. Serikali haitishi mtu ambaye mwenye haki. Na wakikuonea, beba document, nenda paka juu. Kama huyu mtu achia anakuonea anataka rushwa, mruke, nenda kwa bosi wake. Mabosi wengi hawapendi rushwa. Hawa wanapenda penda rushwa na hawa njaa njaa hawa. Wewe mtu ana cheo chake kikubwa na mshahara mkubwa, karushwa kwako kala kimoja katamsaidia nini? Kwa hiyo ukiona anakusumbua sumbua huyu wa chini, tafuta upenyo, nenda kwa bosi. Mwambie bosi, dokumenti zangu zote hizi hapa. Lakini jamaa wananisumbua. Pale pale atawaita. Utaona yanaona aibu. Walikuwa sasa yogumachinyala. Unaona? Ni macho macho. Au bosi anakwambia chochote kitokea nipigie. Ushamaliza. Wakija unaweka mgongo hivi. Naambia karibuni. Karibuni. Mnasemaje? Oh, nimpigie bosi. Nataka kumsalimia bosi. Bosi anaendeleaje? Ah bwana, unajua tumepita tu kukusalimia njia nyeupe. Lakini ukiwa huna haki, ukiwaona tu TRA unafunua pazia, waambieni sipo. Unaongeza dhambi juu ya dhambi. Haupo wakati upo. Sasa uwe na mtoto kama Duna. Akikutana nao tu, nani baba? Baba asema haupo. Yupo wapi? Yuko pale. Umekwisha. Juzi nilikuwa nimechoka sana ya maombi. Kaja ananitikisa. Baba cha maombi. Naambia achana mimi. Cha maombi. Si umenifundisha kuomba wewe. Cha maombi. Baadaye nimejizoazoa, akaniambia, baba mimi amsha shana wewe. Kataa amka wewe. Naambia nisamehe. Sasa tii mamlaka, uishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. 12. Jitenge na vijana wanaopenda kulelewa na majimama wenye pesa wa ngono kwa viungo vyao vidogo, wanaitwa mario. Yaani kijana lenyewe linategemea kiungo chake kimoja lipate hela, kikifa hicho utashika adabu. Unajua unaweza kuwa uko fiti sehemu zote, kikafa kiungo kimoja tu, unachokitegemea kikupe hela. Umario haufai. Pia sasa fanyeni kazi kwa bidii. Lakini ngoja nikutajie haraka haraka. La 12, achana na umario. Usipende kulelewa na majimama. Na nyinyi majimama muache tabia hiyo. Kama hizo pesa mnazo, leteni kanisani zimtumikie Mungu. Ziyaokoe maisha yenu. Mtaenda motoni na hao watoto wa wanawake wenzenu. Eti mwanamke kabisa aone hata aibu. Ana miaka 49, kijana ana miaka 20. Eti huyu mume wangu. Una haya. Una haya. Mmoja nimeona kwenye TV, eti nacho kikijana kinaitambulisha, angekuwa mwanangu yule. Au angekuwa mtoto wa mjomba wangu au baba yangu mdogo, angeshika adabu yake. Kwanza ningemshughulikia kwenye maombi, network yote ife. Unashughulikia network katika jina la Yesu kuanzia usiku wa leo network haifanye kazi. Hiyo ndio ya kwanza. Baadaye atanitafuta. Unaambia Bwana ameua network kwa sababu ya uovu wako. Utabaki naye hivyo mwaka mzima. Haya mambo yanawezekana wapendwa. Kama waganga, wanawake waliochukuliwa waume zao, waenda kwa waganga, wanawatega wale wanaume, wakienda kwa wanawake wengine, ngoma haifanyi kazi. Inashindikanaje katika Yesu? Sina la mamlaka tu usiku mmoja nashikilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vitu vinafeli. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mwache umario. Na nyinyi majimama, mashuga mami wenye hela, msiwaonee watoto wa wenzenu. Hiyo njia walishapita watu wengi, waache wakaanzishe njia zao mpya. Yaani mpaka mmeshindikana ndio mnayabeba haya watoto kuyaumiza. Na unajua hayapati chochote isipokuwa tu kwa sababu ya hela. Yote lishapungua. Vitu hapa vishafika huku. Havieleweki. Lakini kwa sababu ya hiyo hela tu ndio vijana wanaifanya na kupenda, kwa sababu unampa laki. Na hiyo laki, unajua haya maandiko nikisoma hapa, haya maandiko ya Mithali, maandiko marefu lakini ukasoma kwa muda wako, Mithali 7 kuanzia mstari wa 7 hadi 27. Yeye anasema wamejichoma kwa mishale mikali.
Au wapendwa, mnaruhusu tusome? Mnaruhusu tusome? Mnaruhusu tusome? Mko tayari kusikia hizi nondo? Au Jumapili hatuji? Na saa hizi mnaamua kuzuia na sadaka zenu. Mbona hukumu leo imekuwa kali? Tunatengeneza tabia. Na mbao haiwezi kuwa furniture isipolandwa. Lazima ipigwe randa ikae sawa. Mithali 7 kuanzia 7 inasema, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, ni kijana wa kiume, kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Hawa majimama wanakuwaga na vigari vyao. Sasa akipita sehemu akamwona kijana mzuri mzuri, anashusha kioo, mambo hai, au anakwenda kwenye mabaa makubwa makubwa, wanakaa wamekunja nne hivi, wanakunywa bia. Akimwona kijana anahudumu pale mzuri mzuri, anamuita bia, anakulipa mshahara shilingi ngapi? 150,000. Hebu kaa kwanza hapa kidogo, unanionaje? Ndio hicho anachosema, yanatongoza yenyewe. Na hao vijana wasio na akili wanapenda mteremko, wanapenda kitonga, wanaingia kwenye mtego, wanaingia kwa sababu wanapenda kitonga. Anaweka free, anashuka. Si unaona mengine yako hapa anabeba vibibi vya kizungu, vile vibibi vilivyo vya ajabu, anamwambia unishike mkono barabarani, watu wote wajue nipo na wewe. Kwa hiyo unamkuta kijana wa miaka 25 na kibibi cha miaka 80, ngozi zote zimekunjana, mwili wote baridi, hamna kitu mle, hamna joto, baridi, temperature ishashuka. Baada ya 36 iko 29. Umeelewa? Sasa yule bibi wa kizungu anataka kumdhalilisha huyu kijana, anaambia siwezi kutembea na wewe, na wewe ndo hani wangu, nishike mkono. Unamwona anamshika kwa hivi kwa nyuma, maana hawezi kukaa naye hapa, inabidi amshike hivi, wanatembea nao. Aibu, aibu. Na haya majimama ndio yanatongoza, na vijana wanaingia kwenye huo mtego. Biblia inasema hao ni vijana wajinga, Mario wajinga, sio Mario mwimbaji, Mario tabia, tabia. Umeelewa? Tuendelee kusoma, tuendelee kusoma. Mstari wa 13, basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani. Yaani mimi nina nyumba yangu mwenyewe. Hii ndivyo wanavyojitangaza, hii gari yangu mwenyewe, ukitaka gari nitakupa. Unaona vijana wengi wanaendesha magari sio yao, ni ya wale majimama. Kwangu ziko sadaka za amani. Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, maana siko kwenye hedhi. Ndio maana yake siko kwenye hedhi, nimeziondoa nadhiri zangu. Ndio maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri, matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, yani chumba kinanukia manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe na nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayupo, kumbe hana hata mume. Mume wangu hayupo nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko na fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezo wa midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini. Fikiria, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Fikiria, vijana wanakwenda kukaa na majimama, zile mbegu zao za mwanzo ambazo zingetoa watoto wenye akili zinaishia kule na hayazai. Hayazai. Baada ya kufuga zile mbegu zao waje kuoa wake zao, Wapata watoto wenye akili, wanazipotezea huko zote zote. Biblia inasema hawajui kama ni hasara za nafsi zao, ni kama mshale kwenye maini yao. Basi mwanangu nisikilizeni sasa, mkaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usielekee njia zake, kataa wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi, na jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Ndio mwisho wao. Sasa mwanangu, nisikilize. Hao majimama yatasababisha ujiue, kwa sababu siku sasa akimpata kijana mwingine mzuri kuliko wewe anakuacha. Ameua wengi, wanajiua vijana kwa sababu yale majimama wanayowatunza wamewakatalia kuwalipia kodi, wamewakatalia kuwasaidia. Lakini visichana vingi vimejiua kwa sababu yale majibaba mazee yanayowalipia kodi wamekataa. Anasema amewaangusha wengi na wengi wameuawa kwa ajili yao. Sasa lazima tuwe makini ili watoto wetu, vijana wetu wasiingie huko. Jambo la 13, jitenge na wadada poa na makahaba. Jambo la 14, jitenge na walevi kupindukia. Jambo la 15, jitenge na watu wenye lugha chafu, matusi na maneno ya kuumiza. Jambo la 16, jitenge na wanawake ama wanaume wanachukua waume za watu au wake wa watu. Jambo la 17, jitenge na ushawishi kutoka wa kutokutoa zaka. Na jambo la 18, jitenge na ubaya wa kila aina. Pale uliposimama, mwambie Mungu kwamba nataka kuiga wema, sio ubaya, na unisaidie nisiige ubaya. Omba kwa dakika moja. Kama kuna sehemu ya kutubu, tubu. Kama kuna sehemu ya kuungama, ungama.